Damu ya binadamu imegawanyika katika makundi makuu manne ambayo ni kundi A, kundi B, kundi AB na kundi O. Binadamu yeyote yule lazima awe na mojawapo ya makundi hayo ya damu. Sasa tuangazie watu wenye damu kundi A. Hawa watu mara nyingi huwa mifano ya kuigwa na wengi kwa sababu ya kiu zao za upiganaji wao kwenye mafanikio. Ni watu wema, ni watu wapole na wenye tabia njema. Pamoja na hayo, watu wenye damu kundi A ni watu rahisi sana kupata msongo wa mawazo, yaani stress, na kufikiria sana vitu vyao. Wakiamua kujitoa kwa ajili ya kumsaidia mtu, basi wanazama kabisa na wanaweza hata kujisahau wao wenyewe. Tuangazie mazuri yao watu wenye damu kundi A. Watu wenye damu kundi A, mazuri yao ni watu wanaopenda vitu vikamilike katika hali ya juu, yaani perfectionist. Wanapenda mpangilio maalum na wanaweza kuchambua mambo sawia. Wanawajibika na kubeba majukumu yao. Wako na huruma na wako tayari kusaidia. Ni watu waaminifu, ni wagunduzi, wanamaanisha katika mambo yao. Ni watu wavumilivu na wenye tabia njema. Lakini pia tuangazie mapungufu ya watu wa damu kundi A. Mapungufu yao ni watu wasumbufu. Wana hisia kali hata kwenye vitu vya kawaida, wao hujawa na hisia kali. Watu wa kundi A wakitaka kitu wametaka. Lakini pia wengine wa kundi A ni watu wenye aibu, wengine wa kimya zaidi na wanaopenda kujichanganya. Ni watu wa gharama sana, hasa wadada au wanawake. Ewe kijana, kama mpenzi wako kundi lake la damu ni kundi A, licha ya ubora wao, mazuri yao, ukarimu wao, kupenda kwao, lakini ni watu wa gharama sana. Tuangazie maisha yao katika jamii yakoje. Kwenye maisha ya kijamii, watu wa kundi A wakoje? Ni mtu ambaye unaweza kumwamini na kumtegemea, anajali na kumaanisha. Wakati wote huepuka shari, huepuka misuguano na magomvi. Mara nyingi hawapendezwi wala kufurahia sherehe zenye makelele na shangwe za ajabu ajabu. Wanapendelea ukimya na utulivu. Lakini watu hawa kazini wakoje? Watu wenye damu kundi A kazini wakoje? Unaweza kumwamini na kumtegemea katika majukumu. Wanapenda ufanisi wa kiwango cha juu, kwa hiyo kazi zao mara nyingi ni bora sana. Bahati mbaya, watu wa kundi A la damu wanajali sana hata vitu vilivyo vidogo vidogo, na hii huwafanya kuwa na msongo wa mawazo kirahisi. Watu wasiowaelewa vema watu wa kundi hili wanaweza kupata shida kufanya nao kazi. Naam, kama haujamjua vyema mtu wa damu kundi A, itakuwa vigumu kwako kufanya naye kazi. Lazima umjue ipasavyo, bila hivyo itakusumbua. Lakini pia watu wa kundi A kazini ni watu waaminifu sana, na hapa mara nyingi unawakuta maafisa utumishi, kwani wao muda wote hufuata sheria. Watu wa kundi A kwenye mahusiano na mapenzi wakoje? Naam, kwenye mahusiano na mapenzi watu wa kundi A ni ngumu kidogo wao kufunguka na kushirikisha mambo yao. Sio waongo au wadanganyifu, ni watu wa kweli, they don't like cheating. Watu wa kundi A wanaweza kuonekana wenye aibu au waoga. Ukitaka kumchumbia au kuchumbiwa na mtu wa kundi A la damu, unahitaji uvumilivu. Naam, ukitaka kumchumbia au kuchumbiwa na mtu wa kundi A la damu, unahitaji uvumilivu. Watu hawa wakiamua kupenda, utawafahamu wakati wote, ingawa watakuruhusu ufahamu tu yale maeneo ya maishani mwao ambayo wanajua unahusika. Hawai wawazi sana katika kila eneo. Yaani watu wa kundi la damu hawakuambii kila kitu katika maisha yao. Watakwambia yale mambo ambayo wewe tu yanakuhusu. Mbali na hapo hawakushirikishi. Wanapenda kujificha-ficha. Kama ni usiku, hupenda kukaa sana gizani, maana ni watu wenye aibu sana. Ukweli mwingine kuhusu watu wa kundi A la damu ni watu wabunifu na wenye ujuzi wa usanii, yaani hapo unawakuta wasanii, artist. Watu wa kundi A la damu ni watu ambao wanalewa kirahisi. Kilevi kidogo tu kitampelekesha sana.
Chupa moja tu ya bia ama ya pombe yuko bwi. Wengi wao hupendelea kula mboga mboga, yani vegetarians. Tuangazie watu wa kundi A kiafya zaidi. Kiafya mambo yao yakoje? Hawa ni vegetarians, wanahitaji sana kula nanasi na zabibu kwa wingi. Watu wa kundi hili pia huwa na changamoto ya kuwa na upungufu wa asidi mwilini, hivyo huandamwa na vidonda vya tumbo. Watu wa kundi A la damu ni watu ambao hushambuliwa sana na saratani za mishipa ya fahamu, utumbo, mifuko ya mayai, mfuko wa kizazi na mlango wa uzazi kwa wanawake, kibofu cha mkojo, figo, kongosho na saratani ya kinywa, lakini pia tezi za mate na umio, na watu hawa pia huishiwa damu mara kwa mara. Hawa ni watu wa kundi A la damu. Lakini pia watu hawa kiafya wana hatari pia kupatwa na magonjwa ya moyo, kupata lehemu mbaya mwilini kwenye moyo. Wako hatarini pia kupata kiharusi na ugonjwa wa shinikizo la damu wa moyo. Watu wa kundi A la damu, vyakula wanavyopaswa kula kwa wingi ni mboga mboga za majani na nyama nyeupe. Nyama nyekundu sio nzuri kwa upande wao. Watu wa kundi A la damu hawatakiwi kugusa kabisa au kutumia mara kwa mara vyakula vifuatavyo. Hawapaswi kutumia nyama nyekundu, ngano na maziwa, maana vyakula hivi vinahitaji asidi nyingi na wao hawana uwezo wa kufanya mmeng'enyo wa vyakula hivi kutokana na kuwa na upungufu wa asidi tumboni mwao. Watu wenye damu kundi A wakila ndizi, maembe na mapapai huwasababishia waamkapo asubuhi kutokwa na makamasi kwa wingi. Watu wa kundi A la damu ni watu ambao wanapenda sana kula wali na mara nyingi ndio chakula chao kikuu. Watu hawa wa kundi A hawatakiwi kugusa kabisa ngano na mahindi, na endapo wakatumia vyakula hivi, hasa kwa wanawake, huwasababishia kupata hedhi mara mbili kwa mwezi. Hao ni watu wa kundi A la damu.